Nataka kuongea CDE kubwa sana wa serikali ya William Samoei Ruto. Yule mtu ambaye ameleta mada akisema ya kwamba Facebook, Twitter, all social media platform should have their office, wanafaa wakuwe na ofisi ili makosa ikifanyika venye hii sasa inafanyika ya Raila, watu kumweka kwa sanduku ilhali Raila bado yuko hai, waweze kuwajibika, kwa sababu sio mambo ya busara ukichukua baba ya mwingine, baba wa taifa, former prime minister, unamweka kwa jeneza ikiwa amekufa.
Former Prime Minister. That is a treason.
Ni ukweli ya kwamba Raila ni binadamu kama sisi, tunakubali. Hata yeye anaweza gonjeka, hata yeye siku moja siku yake itafika, Mungu ataweza kumuita. Lakini kama wakati wake haujafika, Mungu hajaweza kumuita, tafadhali tumpee heshima yake. Yeye ni baba ya mtu, yeye ni baba wa Junior, yeye ni baba wa Winnie, yeye ni baba wa Rosemary, na yeye pia ni bwana ya Ida Odinga. Kwa hivyo sio jambo la busara kumfanyia ile kitu ambayo unamfanyia. Na mimi nataka kuchallenge DCI, ikiwa kuna wale ambao wanachukua Raila na wanamweka kwa jeneza, hao watu wachukuliwe hatua, washikwe na accounts zao za Twitter, accounts zao za Facebook, accounts zao za IG na TikTok accounts zifungwe. Sio kitu la busara. Hata mimi nikisimama hapa unanichora na unaniweka kwa jeneza, sio kitu la busara hiyo. Hilo jambo tumekataa sana. Na mimi nilikuwa naona akina opposition, the united opposition as they call themselves, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, wao ndio walioanzisha hii mambo. Wao ndio walioanzisha hii mambo. Na mimi nataka kuwaambia hawa hawalali na Raila Odinga. Hawa sio wasemaji wa Raila Odinga. Hawa, they owe Raila Odinga nothing. So they should not tell us anything about Raila Odinga. Because Raila Odinga is a national leader. Nikienda kwa mada ya pili, kuna wale ambao wanasema ya kwamba Ruto atafanya nini akuwe re-elected. Lakini kwa hii mambo ya Ruto, kama sahii baba bado hayuko, bado tunangoja signal.
Wewe nuru kwa Ruto baya. Kwa nini ulitoa pesa? Ule umepea pesa, pea pesa yeye. Akupee pesa. Watu wote wanapeana pesa, wewe wakupei pesa.
Kwa kusema ukweli,
Yes, ndio hiyo pesa, ndio hiyo.
Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto tumejaribu kuitetea na kuitetea ni ngumu.
Wacha yake, Omondo, eka. Eka. Eka, eka.
Ne. Ne osiepi ja media. Ne nani ne lina, ne aina sasa ni mama onge.
Mr. Speaker,
One time.
mimi nikisimama hapa,
Ngoja, ngoja kwanza confirm jina yako. Imekuja ama haijakuja? Imekuja. Weka
Mr. Speaker, nikisimama hapa, hapana Mr. Speaker, I need more time.
Bwana umepata pesa bwana.
Bwana, I need more time. Mr. Speaker, sijaweka point yangu vizuri. Kwa sababu sisi tumesimama hapa kujaribu kushikilia hii serikali ya William Ruto, lakini tumeshindwa.
Mr. Speaker, William Ruto alikuja hapo uongo ya kwanza akatudanganya na tuita State House. Mpaka wa leo mimi sijaona tukienda State House. Kwa hivyo bado sisi tunangoja signal ya hii William Samoei Ruto, na wakati kipengele itapulizwa tutasukumana mbio sana, ila haijawahi ona. Mimi kama chief whip, Mr. Speaker, mimi kama chief whip nitatoa signal upande yangu, sisi tutahama tuende one term.
Ong'ondo Were.
Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nasema hivi.
Ona, kuna swali.
Spika, spika.
Bwana, hakuna salamu ya bure hapa. Watu wanakuja na pesa. Hakuna salamu ya bure.
Oh, asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu ni hivi. I think kitu tunafanya hapa sio kitu ya mchezo, Mr. Speaker. I think kila mpaka media inaonyesha, si ndio? So Ong'ondo Were, ambia media. Wewe kama Ong'ondo Were umetoka two term, umerudi kwa one term, tukuwatoe kwa hesabu tulisikilize mtu mwingine.
Dakika gi manual sani.
Mr. Speaker,
Itiyo gi ng'ano? Koko ni wuo kata maler.
Uweke watu ndani ndio mkule pesa yenu.
Mr. Speaker,
Waki.
Speaker, mimi ni chief
Spika, ongea next.
Ah, mimi nimechukua mic.
whip. Mr. Speaker, mimi ni chief whip. Na mimi kama chief whip, mimi hii serikali, mimi niko na bibi yangu ni mwalimu. Nilikuwa nataka iajiriwe kwa internship.
Ajiriwe.
Aajiriwe.
Ajiriwe.
Bibi yangu. Hajaajiriwa mpaka saa hii. Na mimi ni chief whip. Hajaajiriwa.
Bwana Chief Whip utaanza kutrend.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Omosh amekuwa hapa.
Two term ni yani ni ngumu sana.
Omosh, wakati nilikuwa na make statement yangu haukusikiza.
Eh.
Mimi kama chief whip nitatoa onyo tuame two term.
Bwana huyu ndio Jaluo ako na kichwa bwana. Spika, ona spika. Spika. Ona.
Oya, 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 Ong'ondo Were.
Unaharibu unaongea.
Ong'ondo Were kidogo. Oya, oya, oda, oda, nataka msikie hii watu.